Idadi ya vifo kutokana na maporomoko mawili ya udongo katika eneo la mbali kusini mwa Ethiopia siku ya Jumatatu imeongezeka na kufikia 229 kwa mujibu wa mamlaka za eneo hilo. Idara ya masuala ya mawasiliano ya kanda ya Gofa ilisema Jumanne kuwa wanaume 148 na wanawake 81 wamepoteza maisha. Afisa wa eneo hilo Habtamu Fetena alikuwa amesema awali kwa shirika la utangazaji la serikali la Ethiopia EBC kwamba watoto walikuwa miongoni mwa waliokufa na idadi ya vifo inaweza kuongezeka. Maafisa walisema mvua kubwa ilisababisha maporomoko mawili ya udongo. Watu wengi walizikwa kwenye poromoko la kwanza. La pili lilisababisha vifo vya watu kadhaa waliokuwa wakisaidia juhudi za uokoaji, kulingana na Reuters. Msimamizi wa kanda hiyo Dagmawi Ayele aliambia EBC kwamba watu watano waliokwama kwenye matope waliokolewa na wanatibiwa katika kituo cha matibabu, na kuongeza kuwa jamii ya eneo hilo ilikuwa ikitafuta manusura zaidi. Picha kutoka eneo la tukio zilionyesha msaidizi wa uokoaji akichunguza matope kwa mikono yake akitafuta miili. Ayele alisema uchimbaji huo umefanywa kwa kiasi kikubwa kwa nguvu za watu. Ethiopia inakabiliwa na maporomoko ya ardhi wakati wa msimu wa mvua kulingana na tafiti za kijiolojia. Katika sehemu za nchi hiyo ikiwa ni pamoja na eneo la kusini, mafuriko yaliyosababishwa na mvua kubwa yamewahamisha maelfu ya watu katika miezi ya hivi karibuni. Ofisi ya Umoja wa Mataifa ya kuratibu masuala ya kibinadamu OCHA ilisema katika ripoti mwezi uliopita. Takriban watu 43 walifariki kutokana na mafuriko na maporomoko ya ardhi mwaka jana, OCHA ilisema Novemba. Kusini mwa Ethiopia hapo awali kumeathiriwa na maporomoko ya udongo yaliyosababisha vifo na kuhama kwa watu wengi. Mnamo Mei mwaka 2018, watu 45 walipoteza maisha katika maporomoko mawili ya udongo yaliyotokea ndani ya saa kadhaa katika kanda za West Arsi, Sidama na Gamo Gofa. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.